Al Kheri Online TV.
Na injinia wa yote haya ni Bwana Kabeke. Kabeke ambaye ni shekhe wa mkoa wa Mwanza. Kwa bahati nzuri nilimwambia ninakupa miezi 6. Kabeke, unaweza ukajikuta umepoteza ushekhe wa mkoa na huna sifa. Sasa bahati nzuri ninazo dokumenti nyingi sana hapa. Hii tunatoa leo kama kifungua kinywa. Na kwa ubinadamu tu Kabeke ajipime, ajitafakari na ikiwezekana aachie ushehe wa mkoa, hana sifa. Na sitopenda kuzungumza madhaifu yake yeye katika nafsi yake. Unajua katika maovu kuna mtu anaweza kufanya maovu au madhambi yanabaki baina yake na Mungu wake. Kama kwenda kuzini ni baina yako wewe na Mungu wako, kusema uongo, wizi na kadhalika ni baina yako wewe na Mungu wako. Lakini uhalifu wa kutapanya mali ya umma, umeaminiwa na umma ukae pale, alafu wewe unachukua mali za umma unatapanya, alafu unaleta chawa zako au vibaraka wako unawaweka, basi wewe lazima tule sahani moja na wewe, na mara moja utawajibishwa. Dokumenti ninazo nyingi sana hapa. Hizi zote hizi ni Kabeke tu. Hizi zote ni Kabeke tu, maovu yake. Sasa nasikia kazi yake yeye akisemwa kwenda kuchinja kuzika kondoo, kuchinja kuzika kondoo njia panda na kadhalika. Sasa tunakusubiri ukazike kondoo, na naomba yoyote unayetuangalia kupitia chaneli zetu hizi tukufu, weka bando ya kutosha, alafu uangalie, usikilize, alafu utafakari haya tunayoyasema hapa. Mimi naitwa Mwaipopo. Alisema mimi nimesilimu, ni kweli nimesilimu. Hata Omar alisilimu, Omar bin Khattab alisilimu, itakuwa mimi nimesilimu kweli? Sasa tutakutana mbele huko. Kabeke, kabla sijasema kitu, nitaanza kumweleza kwanza yeye kama yeye, na kabla sijamweleza yeye samani, nitazungumzia tamko moja ambalo kijana wake Mansuri ambaye ni kibaraka wake, Mansuri ambaye ni kijana wake alimtoa Kigoma akamleta pale Mwanza, amempa ushehe wa kata na analala banda la uwani nyumbani kwa Kabeke. Analala banda la uwani nyumbani kwa Kabeke. Jana katushambulia, anasema tumesema watu wa Kigoma kwa nini? Usituchonganishe sisi. Tunathamini mchango wa watu wa Kigoma katika dini. Kina marehemu Sheikh Ngaliba, Sheikh Kawemba, Magezi Shabani Malanda, Sheikh Alfani bin Kiumbe na watoto wake kina Dabasi, kina Mustafa, watu wa Kigoma wako Dar es Salaam chungu mzima, mashallah. Tunawaheshimu sana, wamefanya kazi kubwa sana Mwenyezi Mungu. Mungu atawalipa. Kina Musa Fundi wamefanya kazi ya Mungu. Kwa hiyo sisi hatudili na watu wa Kigoma wala hatudili na watu wa Mwanza wala watu wa Dar es Salaam. Tukienda hivyo tutapoteza mwelekeo, ina maana hata mimi nitaambiwa wewe ni wa Mbeya, rudi kwenu Mbeya. Hatufanyi hivyo. Ni jambo ambalo Mungu amelikataza na Waislamu wote duniani hawajikiti kwenye hayo mambo. Sasa Kabeke asituhamishe kwenye hoja, akachukua hoja nyingine tuliyosema akafundishe madrasa. Sio tusi, sio tusi, labda tumweleze ile ndio professional yake, akaitengeneza kwamba tuonekane sisi tumewadharau sana walimu wa madrasa. Sisi tumelelewa na wazazi wawili, japo kwa tumekulia kwenye Ukristo, lakini tunazeekea kwenye dini ya Mungu ambayo ni Uislamu. Hatuwezi kufanya vitu vya kihuni, kudhalilisha Qur'ani au kumdhalilisha mtu anayefundisha Qur'ani ambaye ni mwalimu wa madrasa. Lakini hata walimu wa madrasa una renki. Hauwezi wewe taaluma yako ya madrasa kufundisha watoto wa nasal wa madrasa alafu ukafundishe watu wenye elimu ya thanawi, alafu akikukuta mjuzi anakwambia bwana, huyu umemteua kuja kufundisha au kusahisha mitihani ya watu wa thanawi. Hapana, huyu mrudishe chini akafundisha madrasa kule kwa watoto. Sio tu, ni haki yako. Mfano mimi hapa mufti aniteue kuwa shekhe mkuu wa Mwanza au Dar es Salaam, asimame mtu aseme umemteua Mwaipopo aliyesilimu kumpa ushehe wa mkoa. Hapana, Mwaipopo rudi ukafanya kazi yako ya kuhubiri dini, ndio taaluma yangu, sio kashfa. Kwa hiyo Kabeke, taaluma yako ni mwalimu wa madrasa. Kabeke kwanza amefika Mwanza, Mwaka 2001. Mwaka 2001 ndio amefika jiji la Mwanza. Anaitwa Hassan Musa Hanzuluni. Ilo Kabeke ni jina la anko wake. Alikuwa akifanya kazi benki ya NBC pale mjini Mwanza. Kabeke alimdanganya mufti. Ulimdanganya mufti kwamba wewe umesoma kwa mashehe wakubwa wa pale Mwanza. Mashehe wakubwa wa Mwanza ni Sheikh Kasim Aladin. Huyu ni sheikh wa asili ya Kihindi, alikuwa pale Mwanza. Sheikh Amiri Maftaha, hawa ni wanavyuoni wakubwa pale Mwanza. Sheikh Amini Abdallah, hawa ni masheikh wakubwa pale Mwanza, na Sheikh Idi Uledi. Hawa ndio masheikh wa Mwanza. Ulidanganya, ukamdanganya mufti kwamba wewe umesoma kwa masheikh hawa. Wakati unaingia Mwanza mwaka 2001 ukiwa kama mganga wa tiba za kishirikina, kwa sababu tusiseme za kienyeji, kama tiba za kienyeji za kisuna zimehalalishwa kwa mujibu wa Qur'an na Sunna, ambazo Waislamu wote wanazifanya, hata mimi nafanya, hata wewe unafanya, yoyote Muislamu anafanya, kusoma ruqya na kadhalika. Wewe usomi ruqya, wewe ni mshirikina kabisa. Unazika makondoo, una kilinge cha ushirikina kwako. Kwanza mpaka hapo umepoteza sifa, huna sifa ya kuwa kiongozi. Kwa mujibu wa Qur'ani surati Toba sura ya 9 aya ya 18, Mungu anasema wanaotakiwa kuimarisha nyumba za Mungu, ina maana misikiti. Neno hili wanavyuoni wakaliazima wakasema linaweza likatumika wanaotakiwa kuwaongoza Waislamu. Kwanza wawe na sifa ya kwanza, wawe ni wenye kumwamini Mwenyezi Mungu, wenye kusimamisha sala, wenye kutoa zaka, na wasimwogope yoyote ila Mwenyezi Mungu. Kabeke katika sifa hizi huna hata moja. Wallahi, na hapa na Mungu ni shahidi. Wawe ni wenye kumwamini Mwenyezi Mungu kwanza, wenye kusimamisha sala. Kabeke usali, Kabeke hata kusali husali, vikao vyako unafanya, azana inaziniwa, wewe ndio kiongozi unatakiwa uendeshe demonstration ya kuondoka kwenda kusali. Kabeke husali. Aya, shehe gani asiyesali? Tukigusa hapo asema hapana, mnazalilisha mashehe. Kwani wewe mwanachuoni bwana, wanavioni waovu wapo, ndio inawezekana ni wewe. Leo nasema kweli Kabeke, na naomba mniazime masikio yenu Waislamu wenzangu na hata msoko wa Waislamu mumjue Kabeke. Kabeke amekuwa anavamia misikiti. Anavamia misikiti. Alienda pale msikiti mkubwa wa Ijumaa akauvamia, akataka kulazimisha ajenge maduka kwa maslahi yake. Baada ya kushindwa kujenga maduka pale, akakimbilia upande wa serikali. Kwanza naishukuru serikali ya Tanzania, imeshasema yenyewe haidili na mambo ya dini, mambo ya dini ni yetu. Kuna kiongozi mmoja alikuwa anakwenda kumshtakia, lakini kwa bahati nzuri watu wakawa na hekima, Kabeke akashindwa, alitaka ajenge pale maduka ili atengeneze mradi wake yeye binafsi. La kwanza, Kabeke amekuwa kazi yake ni kugawa watu. Kabeke anagawa watu, anagawa misikiti, ni kiongozi asiyeshaurika, na kama anasema uongo, itume delegation ya mufti iende Mwanza ikafanya research, iwahoji masheke msikiti kwa msikiti, na hapa kwa dini ya Mungu. Kama anasema uongo, itoke delegation ya mheshimiwa mufti, na usituchonganishe sisi na mufti. Labda nikueleze, usituchonganishe sisi na mufti na yule shehe wako wa Katavi anayejichubua eti shehe ameweka mkorogo afu kanyoa. Oh, shehe unaweza ukajichubua namna ukajichubua wewe shehe. Shehe unajichubua yule wa Katavi. Na yule shehe wa Kilimanjaro ambaye amekosa shughuli ya kusema na tujadili mimi na ndugu yangu Sharifu Majini. Shehe wa Kilimanjaro pale pale BAKWATA mkoa wa Kilimanjaro kuna shule. Yaani nataka nione muone knowledge ya hawa watu ilivyokuwa ni ndogo. Uwezo wao kufikiri ulivyokuwa ni mdogo, hawana focus yoyote. Yaani hawamsaidii chochote mufti. Yaani wao wamekaa eti wanasubiri mufti afe wawe na wao mamufti. Wewe bwana, wewe mufti afi, mufti anaombewa na Waislamu dua nchi nzima. Tunamwombea mufti dua nchi nzima, Mungu amweke. Kwa sababu ni kiongozi mufti anayeshaurika. Yule shehe naye wa Kilimanjaro pale pale ofisini kwake BAKWATA kuna shule pale. Ile shule imemshinda, shule imefungwa, imebaki majengo tu. Ukienda mhubiri Kilimanjaro, wallahi kuna ofisi moja ameitengeneza mufti kama mradi, Sio mufti, shehe wa Kilimanjaro wa mkoa. Unaingia mle wanakuambia wacha 300,000 ndio tukuruhusu kwenda kufanya muhadhara. Sasa hii imekuwa dini na kodi. Yaani sio mfanya biashara, unafanya biashara unalipa kodi. Alafu ndio unasema eti hawa ndio wanamsaidia mufti. Eti hawa ndio watukufu, hawa ndio wanatakiwa kuheshimika. Hawa hawawezi kuheshimika. Ngoja leo tuseme, leo tuseme. Leo tuseme. Kabeke amewekwa na vibaraka fulani wako hapo makao makuu, wanajifanya na wao wetu wako kwenye baraza la maulama. Watu wana kiburi, hawataka kushaurika. Eti na wao wanajifanya ni sehemu ya baraza la maulama. Sasa bahati mbaya mufti maskini ya Mungu, inawezekana kuna watu hawajui background yao. Na hii ipo duniani, hata rais anaweza kumteua mtu amjui, kadanganywa. Baadaye yule mtu anakuja kushtuka mufti, anakuja kushtuka rais, anabatilisha, anatengua uteuzi wake. Kwa hiyo ndivyo ilivyo, kuna watu baraza la ulama wako pale ni watu hovyo sana. Tena wengine ni maimamu wa misikiti. Ukienda misikitini kwao nafasi ya kuongea hakupi, na misikiti wanayoongoza ni misikiti ya matajiri, miongoni mwa baadhi wanajiita wamo katika baraza la ulama pale. Wameshindwa kuwa organize wale matajiri hata kujenga chuo kikuu cha Kiislamu au hospitali ya Kiislamu. Alafu huyu ndo anakwenda anakaa pale anafanya yeye ni sehemu ya ulama, eti anafutu masuala ya Kiislamu na kumshauri mufti. Uone wewe ni adui wa dini. Wapo katika baraza la ulama, na itafika sehemu tutawataja na wao. Ikifika Ramadhani hawafungi, tunawajua. Ramadhani hawasali, tunawajua, wanakula na kunywa. Na ukienda msikiti yao siku ya Ijumaa, hutuba zao ni dakika 5 tu. Yaani anawaza mambo ya dunia dakika 5 tu. Na bahati mbaya matajiri wetu wa nchi maskini ya Mungu hawajitambui kabisa kwa asilimia kubwa waliokuwa wengi. Sio wote, baadhi ya matajiri. Eti ndio wamelikumbatia jitu Zayuni kama hili, ndio imamu. Kilemba kikijaa tope shuka itakuwaje? Hivi kilemba juu kikiloa tope shuka itakuwaje? Sasa kazi wanaoifanya hawa wanataka tuchonganishe sisi na shehe wetu Mkoyogole. Mkoyogole ni shehe wetu, ni mwanachuoni, ni shehe wangu, mimi namheshimu. Alikuwa msikiti pale Kinondoni, ameondoka, watu wanalia, wanamtamani arudi. Mkoyogole hana doa. Mkoyogole ni shekhe wangu, mimi namheshimu. Baada ya kushilimu, wallahi mashekhe walionisaidia, nimekwenda msikitini kwake pale, kanisaidia mimi MWAIPOPO Mkoyogole. Leo utanichongesha mimi na Mkoyogole? Wale ni mashekhe bwana. Sitaki kutuchongesha na watu kama wale, watu wema wale. Jongo mimi namheshimu, ni mzee wangu. Tunasali naye Manyema na tusalisha. Hata kama alichukuliwa aliteleza tu. Kwa sababu Jongo hakusema kitu siku ile, kwa kweli tuseme ukweli ndugu yangu. Alichukuliwa akawekwa pale, akalishwa maneno, mzee wa watu. Kwa hiyo naomba nieleweke hivyo. Naomba nieleweke hivyo. Sasa tunaendelea. Msikiti wa Raudha kule Mwanza umejitoa BAKWATA. Msikiti wa Raudha kule Mwanza umejitoa BAKWATA, na umejitoa kwa sababu ya Kabeke. Na Kabeke ndio anayewachonganisha Waislamu na BAKWATA. Wala Waislamu wana ugomvi na BAKWATA nchi nzima. Na yeye ndio anafikia sehemu anafanya Waislamu wanashindwa pa kushika, mwisho wake Waislamu wanateleza, wanasema serikali inawadhulumu Waislamu, mara Wakristo wanawadhulumu Waislamu. Lakini wallahi nakuapieni, serikali haina mpango wa kudili na Waislamu. Waislamu ni kundi dogo sana katika nchi. Hata tungekuwa nchi nzima Waislamu, serikali haina mpango wa kuwahujumu Waislamu, wala Wakristo tusidili nao. Wakristo wana mambo yao na serikali ina mambo yake, na Waislamu tuna mambo yetu. Lakini kwa kuwa na viongozi kama kina Kabeke ni shughuli kubwa. Tunaendelea. Nilikwambia Kabeke, na nikimaliza hili nakuja kutafuta faili la shekhe wa Kilimanjaro na shekhe wa Katavi yule anayejichubua. Wote nakujueni wote. Katavi mi kwetu kama hujui, mimi mtoto wa Mbeya. Katavi nimekaa napajua vizuri, wakati ule inaitwa Mpanda, nenda kaulize, utaniambia mimi Katavi nakujua we kuliko misikiti yote pale naijua, na faili lako lipo linaandaliwa, na nitamuomba mufti baada ya kumaliza hapa nitapeleka ushahidi wote kwa mheshimiwa mufti. Alafu mufti ni kiongozi msikivu sana, na hapa kwa dini ya Mungu ni kiongozi msikivu. Huna sifa ya kuwa kiongozi. Msikiti wa Raudha umejitoa BAKWATA na una maendeleo makubwa sana, na ukitaka kuamini nenda kamuulize shekhe wake anaitwa Hussein Amiri Maftaha, Dabas au Dubas. Nendeni kamuulize Ostazi Amiri Maftaa, yeye ni shahidi. Kabeke amekuwa anafanya mambo ya ajabu. Amewatoa mashehe wote wa wilaya wale waadilifu wote, akatengeneza chawa wake watakaokuwa wanapokea maagizo mabovu kutoka kwake, anawalisha maneno. Mfano, mashehe aliwatoa wilaya ya Sengerema, alimtoa Sheikh Hasani Mazige. Hasani Mazige, sio Mazinge, Mazige. Kule alimtoa. Sheikh wa pili aliyemtoa akamweka kibaraka wake Sheikh Ahmadi, naye alimtoa. Sheikh Joho naye alimtoa. Yaani amekwenda anatoa wale mashehe wote wanaoweza wakamsaidia kazi. Kule Ukerewe kamtoa shehe, akamweka Shehe Hugo ambaye ni chawa wake. Ilemela akamtoa Shehe Mwamba Hussein Mwamba, akamweka chawa wake Abdul Wahidi. Angalieni ya mambo Waislamu. Yaani yeye mtu yoyote ambaye analenga kuwahurumia Waislamu na kuwasaidia Waislamu. Amekwenda pale Misungwi, Kabeke. Misungwi pale kuna msikiti pale kijijini Misungwi, kuna kata moja hivi, kuna msikiti mzuri, kuna eneo kubwa la Waislamu. Kenda kaleta mgogoro. Baada ule mgogoro, kuna mzee mmoja, wallahi, yule mzee aligoma kumtii Kabeke, akaenda kumshtaki yule mzee, kafungwa miezi 6. Alivyofungwa miezi 6, yule mzee amekaa jela Butimba siku 3, ya 4 alipigwa faini au kifungo cha miezi 6. Tena angalia, Waislamu na Wakristo wakachangishana pesa, faini ilikuwa karibuni 600,000, ikapatikana 1,700,000 kwenda kumtoa yule mzee jela. Yule mzee akatoka jela. Wakristo na Waislamu kwa kuona thamani ya yule mzee na utu wake na namna gani alivyoishi na watu kwa uzuri. Kabeke akapeleka chawa wake pale, kampa ukatibu wa kata, ushehe wa kata, no, ukatibu wa kata na ukatibu wa wilaya. Kuna eneo pale la Waislamu amepeleka wawekezaji, lile eneo wamelichukua wawekezaji wale. Inasemekana kuna maeneo amechukua, ameandika mkataba kwa jina lake yeye, sio wa BAKWATA. Kwa hiyo pesa yote inamiminikia mfukoni kwake. Kabeke hawa ni chawa wake. Na naomba tu, kama mimi nasema uongo, asimame Kabeke akanushe madai haya kuhusu masuala ya msikiti mkubwa wa Ijumaa. Alipotaka kwenda kuweka maduka yake, atafute mtu anaitwa Sulemani na Kiete aliyetetea na kupinga Kabeke asiingie pale kujenga yale maduka. Huyu yuko serikalini pale pale mkoani Mwanza, aende aulizwe. Itumwe delegation ya wasomi wa dini waende wakafanye utafiti kama haya Kabeke tunamsingizia. Tunakwenda sasa upande tena pale Misungwi, msikiti unaitwa Masjidi Rahmani. Masjidi Rahmani kamweka kibala wake mmoja anaitwa Kapola, akapola ule msikiti kamweka kibaraka wake. Sasa baada ya hili tunakwenda kwenye wizi ambao dokumenti zake ni hizi hapa. Hapa ndio tunakwenda kusummarize vizuri na watu wajue. Hatuwezi kuacha mali za Waislamu hii kwa kumwogopa Kabeke kwamba tukisema atachinja mbuzi azike. Nenda kachinje kazike, mimi ukiniua watoto wangu watabaki yatima na machozi yao watakapolia Wewe utawajibika kesho kwa Mungu, lakini linalonipata litakalo nikosa ni kadari ya Mungu. Wewe huna mamlaka ya kuua mtu, mtu mdogo sana Kabeke. Kwanza huna ucha Mungu wa kusoma Qur'ani Mungu akakusikiliza. Mimi naogopa shekhe mcha Mungu ambaye anaweza akaisoma Qur'ani mimi nikapata athari duniani na kesho kwa Mungu nikaathirika. Lakini Kabeke, hata ukisoma Qur'ani hamna lolote, haikuzidishi lolote, ila ni hasara. Lamani ya eneo la Mbugani ni hii hapa. Vyote nimevipata, ninavyo. Siku anasema kibaraka wako, mimi niko Mwanza kwa taarifa yako. Hii hapa nimeipata ramani, na hapa ndo nataka Waislamu mjue namna gani Waislamu nchi hii wana mali, namna gani Waislamu nchi hii wana vyanzo vingi vya mapato kuliko hata hao Wakristo. Mtu asidanganyeni, Wakristo hawana lolote nchi hii. Wakristo hawana lolote. Nataka nikuonesheni leo ramani kubwa, ukitaka kunihoji ni hii hapa, ninayo hii hapa. Kabeke, usilete ujanja ujanja kwenye dini, unaleta songi songi ya bongisa. Hii hapa ramani kubwa, hii hapa ndugu zangu waandishi, hii hapa ramani ya eneo la Mbugani, pale Mbugani. Sasa tunaanza na Mbugani, huu mkakati wa Mbugani. Pale Mbugani ile ilikuwa ni shule iliyojengwa na East Africa Muslim Welfare Society. Haikujengwa na BAKWATA wala na Answari Sunna wala na Shia. Baada ya kuvunjwa East Africa Muslim Welfare Society, ina maana mali zote lazima ziwe chini ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA. Huu ndio ukweli, hatuwezi kulikataa. Ndio baraza letu kubwa linalomonita mali zote, na viongozi wakubwa wenye heshima lazima watoke BAKWATA, na kwingine taasisi watakuwepo wana heshima kubwa, lakini hili ndio baraza kubwa. Baada ya kuwa hii shule kuvunjika, hii East Africa, kuundwa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, hii shule hatukukabidhiwa kama Waislamu mkoa wa Mwanza. Imekwenda alivyokuwa Rais Mzee Mkapa, katibu mkuu wa pale alikuwa anaitwa Mzee Bara, yule ameshafariki bwana, chini ya kina Sheikh Fereji na mashehe wengine na Waislamu wote wa mkoa wa Mwanza walimpigia goti William Benjamin Mkapa. Mkapa alikuwa ni Mkatoliki, akasikiliza kilio cha Waislamu, akawahurumia sana Waislamu, akawarejeshea shule yao ya Mbugani. Na nimeshawahi kufanya mkutano mkubwa pale Mbugani. Baada ya kurudisha shule hii iko mjini, Kabeke alivyojiingiza BAKWATA akaenda wakamuomba ile shule watu wa jiji la Mwanza waweke nini? Waweke soko, liwekwe soko pale, na ndani ya lile soko Kabeke, yani mtu wa ajabu kabisa huyu mtu. Ndani ya lile soko, ndugu zangu Waislamu, kulikuwa na vizimba. Vizimba sijui kama mnavifahamu, vizimba 500 kama 30 na kitu. Wakaingia mkataba na manispaa. Wakati huo wanaingia mkataba na manispaa, wakakubaliana kitendo cha kukaa mezani kuingia mkataba ule. Kwanza BAKWATA mkoa wakapewa milioni 190 na kitu cash money walipewa. Tunataka Kabeke hiyo hela tuijue iko wapi. Hiyo hela Kabeke tunataka kwanza tuijue iko wapi. Baada ya kuingia huo mkataba wakakubaliana manispaa itajenga vizimba, itajenga miundombinu ya pale, mkataba wa miaka 2, alafu BAKWATA mkoa watakuwa wanachukua 20%. Kwanza paka hapo ni mkataba wa kifisadi. Yaani sawa na mimi nyumba ya kwangu, bati za kwangu, kiwanja cha kwangu na location zote za kwangu, alafu wewe uje mpangaji upange kwangu niambie bwana mimi naikarabati tu hii nyumba kupiga simenti chini na kuweka vioo, alafu tatengeneza kaka njia ka hapa, wewe utakuwa unapata 20%. Inaingia akilini? Na ukisoma mkataba wanasema walienda kukaa Na wanasheria au wataalamu wa kisheria au wachumi wa manispaa. Yeye Kabeke alipeleka wataalamu gani kutoka Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA? Yeye si mchumi Kabeke, yeye si mwanasheria. Hata serikali inavyokaa mikataba lazima ikae na wataalamu wa kisheria ili waweze kunegotiate ile mikataba iende kisheria na kihalali kwa maslahi ya pande zote mbili. Kabeke akaenda yeye kama yeye. Kabeke akamwandikia barua, alimwandikia barua katibu mkuu wa BAKWATA Tanzania makao makuu Dar es Salaam, kitu ambacho ni kinyume na sheria ya mikataba yote duniani au katika Baraza la Waislamu Tanzania. Chombo kinachoweza kikajua mali za Waislamu ni halmashauri kuu ambaye mwenyekiti wake ni mzee Mataka, kama sikosei. Mwenyekiti wa halmashauri kuu ni Mataka. Yeye ndio anayejua mali zote za Waislamu nchi za BAKWATA. Alitakiwa apate barua hiyo, alafu aipitie, aende na wataalamu wake watie okay. Watu wa pili ni baraza la wadhamini ambao wao ndio mali zote za BAKWATA lazima wazijue na waziorozeshe. Kabeke akufanya hivyo, akamwandikia na huku akijua kumpelekea katibu mkuu ni kinyume na utaratibu. Katibu mkuu ni mtendaji tu wa BAKWATA, lakini hana mamlaka ya kinamna hiyo aliyotaka kuyafanyia Kabeke. Akamwandikia na kopi Mheshimiwa Mufti, na huku akijua Mufti si mtendaji, Mufti ni mtawala. Yaani anatafuta mwamvuli wa kujikinga ili ionekane kwamba na Mufti anajua, usimuingize mzee wa watu. Mufti ni mtawala. Ni sawa na kusema mkuu wa mkoa. Mkuu wa mkoa ni cheo cha kisiasa, ni mtawala, lakini wako watendaji kule chini. Kuna katibu mkuu, katibu wa mkoa ndio mtendaji. Kwenye jeshi la polisi unaposema RPC, RPC ni mtawala, mtendaji wake ni RCO. Sasa unatufanyia mambo gani ya darasa la 4 unaleta kwenye dini? Kabeke utafungwa, jisalimishe mapema. Hey. Na Waislamu hawana tabia kushtaki mtu. Sisi tutakushtaki kwa Mungu tu. Ila kibusara, kihekima, jiweke pembeni. Sijasema wewe si Muislamu. Wewe bado ni Muislamu, lakini Muislamu muovu. Milango ya toba iko wazi, na toba ni baina yako wewe na Mwenyezi Mungu. Hatuwezi tukaingia huko. Wala usitafute uchochoro. Wewe bado ni Muislamu. Swala la kusoma dini, unajua Kiarabu. Unaweza kuwa unajua maneno mawili matatu ya Kiarabu ili utishe watu, lakini mtu aliyesoma dini mimi najua. Na yale maneno ya kusema mnadharau watu wa dini, na maana watu wa dini mazalili. Wallahi billahi, ukimwona mtu kasoma dini alafu anakuwa zalili maskini, bado wewe kusoma dini, wewe umesoma Kiarabu. Wasomi wa dini nchi wana maisha na wana heshima na watu wanawaheshimu. Sasa Kabeke akaenda kinyume na utaratibu. Katika mkataba huu unaonesha makubaliano yao ni kujenga vizimba na kutengeneza miundombinu ya soko, lakini mpaka sasa kumeshajengwa maduka zaidi ya 200, kitu ambacho kwenye mkataba haumo. Swali la kwanza, hii pesa ya maduka inakwenda wapi? Na huu mkataba wa kujenga maduka uko wapi? Na pesa yote ya maduka iko wapi? Mlango mmoja wa duka kwa pale Mbugani ni mjini, kawaida tufanye kwa bei ya hasara kwa mwezi ni 300,000. Haya tuseme hata 200,000, pigeni hesabu maduka karibuni 200, hiyo pesa inakwenda wapi? Kwa mwaka ni mamilioni mangapi? Kabeke na kundi lake, wale vibaraka wake, chawa wake wote. Ndio maana unaona tukisema wanasema wacha, wacha, kumbe kuna chawa wananyonya, wanafaidika na jasho na nguvu la Waislamu. Alafu maskini ya Mungu Waislamu wanalia, oh, hatuna chuo kikuu, hatuna hospitali, lakini ardhi tunazo, watu wachache wanahodhi, watoto wetu wanakosa pa kusoma, wanakosa maendeleo. Hivi kwa akili ya kawaida mtu aliyekwenda shule unaweza ukavunja shule ukaweka soko? Huyu mtu ana akili kweli? Ni sawa na mtu anayevunja nyumba anajenga baa. Huyu mtu ana akili kweli? Unavunja shule unaweka soko, alafu unacheza Waislamu akili yetu, unajenga hospitali, oh, unajenga zahanati, oh, unajenga hospitali. Sasa wakati huku umevunja shule ambayo inatoa wasomi waje kuwa madaktari huko, haya, hiyo hospitali daktari utampata wapi? Hivi eneo hili lingekuwa la Wakristo wangekubali kuweka soko? Kwa akili ya kawaida uone hata aibu. Angalia Bugando iko pale juu, ukiugua unakwenda Bugando, Christian country Catholic ile, uone hata aibu. Alafu wewe unasema msomi wa dini.
Msomi gani usiyekuwa na uwezo wa kufikiri? Hii yote ufisadi na wizi na kula mali za Waislamu kwa pupa. Hili ndio tunalijadili hapa. Kabeke katika kuyafanya haya alifanya mambo ya hovyo sana, ambalo likapelekea viongozi wote wa BAKWATA wenye uwezo kujiuzulu, watu wenye uwezo kujiuzulu, baada ya kuona kwamba anapeleka mambo sivyo ndivyo. Na ushahidi hii hapa barua ya kujiuzulu viongozi wa kidini, akiwemo mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa BAKWATA mkoa wa Mwanza, anaitwa Alhaji Hamisi Huseni Tabasamu. Huyu ni mbunge wa Sengerema, hana njaa, sio kilaza, ni mtu aliyekwenda shule. Watu wasomi kama hao wanaingia BAKWATA mikoani huko ili waisaidie baraza, wasaidie umma wa Kiislamu na Watanzania wote. Kabeke kwa darasa lake la 4 akawapiga chini hawa wasomi wote. Wallahi, kabeba vilaza wake, chawa wake, kawaweka mle. Na kwa habari za uhakika, muhasibu wa BAKWATA mkoa wa Mwanza ni mtoto wa dada yake. Yaani baraza inakuwa mali ya familia sasa. Mtoto wa dada yake kamchukua kamuweka pale. Akamtoa kaimu katibu wa BAKWATA mkoa, kaweka chawa wake tena pale, ili mambo yaende mswano, wakimung'unya mali ya Waislamu. Tabasamu ambaye sasa ni mbunge, mnaweza kwenda kumuuliza, ameandika barua hii vizuri sana, namna gani Bwana Kabeke alivyokwenda kufanya ziara za kushitukiza na kuwafukuza mashehe mbalimbali wenye uwezo wa kuweza kulisaidia Baraza la Waislamu Tanzania mkoa wa Mwanza. Tabasamu kwa sababu ni mtu muungwana, mwenye elimu, mwenye akili, mwenye maarifa, aliamua kujiuzulu vyeo vyote na kundi lake kubwa, watu wenye uwezo, wenye uadilifu, wenye hofu ya Mungu, wakamwambia Kabeke, tunakuachia baraza lako hilo, endelea nalo. Haya ndio maovu na ushenzi kwa ufupi na unyama wa Kabeke anaofanya pale Mwanza. Barua hizi ni hizi hapa ninazo. Mfano, alimsimamisha katibu wilaya Ukerewe kwa maslahi yake tu binafsi. Alimuona yule katibu anauelewa, anaweza akahoji, akaamua kumsimamisha. Na tatizo kubwa, amekuwa akitembea misikitini, misikiti ya wilaya, misikiti ya kata na misikiti mingineyo, anaenda anawaambia watu, mufti amenituma pesa, changeni laki moja moja kila Ijumaa leteni. Wakihoji anampiga chini, anatawala yeye, anaweka kibaraka wake. Watu wanatoa laki laki wanampa. Tunataka tujue hiyo hela kweli alikutuma mufti? Mufti anaweza kukutuma wewe hela wakati ana vijana pale makao makuu wa kutosha, akutume wewe Kabeke, wewe nani? Kabeke amekuwa anajifanya kwamba kanda ya Ziwa kuanzia Mwanza, Shinyanga, Tabora yote iwe kama mali yake. Akamtoa katibu. Pili, kumsimamisha shekhe wa wilaya ya Sengerema. Tatu, kumsimamisha shekhe wilaya ya Ukerewe. Nne, katibu wa wilaya ya Sengerema naye akasimamishwa. Tano, mwenyekiti wa halmashauri ya Ukerewe na yeye kasimamishwa. Sasa hii barua kamwandikia Mheshimiwa Mufti, sijui kama ilifika au haijafika, I don't know. Lakini huyu ni msomi Tabasamu, na ndio maana jamii ilimwamini ikampa ubunge, na anaweza kuendesha jimbo lake kwa uadilifu na uwezo alionao, lakini ndani ya BAKWATA wilaya ameshindwa kukaa na Kabeke. Sasa maazimio na maombi, siwezi kumwamuru mufti, ni kiongozi mkubwa wa juu, ana watu wengi wenye akili na maarifa. Namuomba mufti kwa heshima kubwa na unyenyekevu kwake. Mufti ni kiongozi msikivu. Watu kama hawa ndio wanaoharibu dini, wanajenga chuki baina ya Waislamu na baraza. Kama walivyosema, badilika, acha mazoea. Sasa huyu mtu hataki kubadilika.
Amezoea BAKWATA kama mali yake. Aliambiwa na ndugu yangu Sharifu Majini, kama uwezi rudi kwenu Kigoma ukalime migebuka, ukavue migebuka au ukavue dagaa au la ukakamue michikichi, lakini bado analeta kiburi. Kwa nakuomba Mheshimiwa Mufti, nakuomba niko chini ya miguu yako, huyu mtu muondoe kwa heshima ya baraza. BAKWATA ni chombo kikubwa sana nchi hii, kinaangaliwa na kila anayeweza kuangalia. Muondoe. Mtu wa pili, muangalie sana shekhe wa mkoa wa Kilimanjaro, ni tatizo. Mtu wa tatu, shekhe wa mkoa wa Katavi, hana sifa ya kuwa shekhe, ana matukio mabaya sana. Huwezi ukawa shekhe unaishiwa mambo mabaya. Yaani ni sawa na wewe ni shekhe unatoka umeshika chupa ya bia haina kitu, iko empty. Umebeba chupa ya bia haina kitu, unakwenda nayo kununua mafuta ya taa, unarudi nayo nyumbani, unapita baa, unamkuta mtu anakunywa pombe, na unakaa ile meza ya baa, unaitenga ile chupa ya bia. Ni kweli ndani kuna mafuta ya taa umenunua, haunywi pombe. Hivi kwa akili ya kawaida mtu akipita akikukuta umekaa baa wewe shekhe, na ndani ya chupa ile kuna mafuta, si atasema nimekuta shehe MWAIPOPO amekaa baa naye anapiga kidogo? Kwa nini shehe huishi maisha kuwatia watu wasiwasi? Kwa hiyo hawa mashehe naomba upitishe tena greda katika mikoa, wapatie watu wenye uwezo, wasiokuwa na ulafi, wasiokuwa na chuki binafsi, wasiokuwa na husda, wasiokuwa na kiburi, watu wanaoweza wakaongozwa, wakaongozeka, wakashauriwa, wakashaurika. Naamini hata wewe mufti, mamlaka yako una watu wanaokushauri, unakubali ushauri. Hata watawala wa sekula wote duniani, marais, wafalme, wanakuwa na jopo lao la washauri, wanashauriwa, wanashaurika. Kwa nini Kabeke ashauriki? Kiburi hii na jeuri hii kaitoa wapi? Sitaki kueleza mambo yake. Huwa anakuja, kuna hoteli moja iko hapa Dar es Salaam, nimesha kwenda, nimefuatilia hoteli moja, ameshaweka yani ana chumba chake kwa ufupi, kuna kanzu zake ziko mle, kama kutoka hapa ametoka miezi ya karibuni. Kazi yake kutoka Mwanza anakuja analala mle, anatumia jasho la Waislamu we. Akimaliza, yani chumba kile kimekaa tu, sio kwamba anakirudisha, kimekaa kwa ajili yake. Bwana mkubwa, huyu ndio shekhe. Alafu na ule binti yuko pale Mabatini, Halima, uliyempangishia chumba, wewe ndio shehe, unaweza kuwa namna hiyo? Halima ambaye ni mlevi wa pombe, yuko Mabatini na amevunjika mguu juzi juzi. Yaani mimi nakujua Kabeke, nakujua vizuri. Huna sifa ya kuwa kiongozi hata moja. Wacha haya, tunayajua mambo mengi Mwanza umefanya na wana Mwanza wanajua. Nendeni Masjidul Raudha, nendeni msikiti wa Ijumaa, nendeni misikiti yote kule Mwaloni, nenda Kilumba, misikiti yote inajitoa BAKWATA. Hata alivyosema tukifika tusizungumze misikiti BAKWATA. Ana msikiti gani anaokubalika Kabeke BAKWATA pale nani mkoani? Hii misikiti wakati wa mashekhe waliopita, misikiti yote ilikuwa BAKWATA, yote ilikuwa BAKWATA, ilikuwa na heshima. Kama yeye ni IGP hatufiki. Na mle ndani anasali, kuna kamsikiti kadogo amejenga pale mbugani, kako mle ndani mle kadogo, kamjengea bwana mmoja wa Kishia kadogo hivi, ndio yuko mle anasalia yeye. Kweli shehe wa mkoa hawaoni mashehe wenzie? Aje Dar es Salaam amuone shehe wa mkoa wa Dar es Salaam anasali msikiti mkubwa unaoeleweka. Aende pale Dodoma akamwone shehe wa Dodoma anasali msikiti mkubwa wa Gaddafi unaoeleweka, anatoa hutuba watu wanamsikiliza. Nenda Tabora ukaone shekhe wa mkoa anasali msikiti wanamsikiliza. Nenda pale Shinyanga kwa nani yule Makusanya, nani yule shehe wa mkoa ana msikiti kweli kweli, ukifika unamkuta shehe wa mkoa. Wewe ukajenge msikiti Bugani, maana watu hawakutaki, ni wazi hawakutaki. Sasa hiyo kazi ya baraza utafanya peke yako, alafu kimgusa anakimbilia, oh, tunaomba serikali iangalie. Serikali iangalie nini? Serikali inaangalia nini? Serikali iangalie nini? Baada ya kujibu hoja unataka utumie mwamvuli serikali ili ikutetee. Serikali haipo kwa ajili ya kutetea Uislamu. Serikali ipo kwa ajili ya kumlinda kila kiongo, kila binadamu, kila raia wa nchi inamlinda serikali. Mimi nanilinda, wewe inakulinda, na imenipa uhuru wa kusema, na huu ni uhuru wangu wa kikatiba. Natoa maoni na mawazo. Nikienda kinyume, nikiingilia mamlaka ya dola au kinchi, nitakamatwa, nitakwenda kujibu mahakamani. Lakini wewe huna mamlaka ya kuiambia serikali inikamate. Huna, wewe sio IGP. Sawa baba, wewe sio IGP, wewe sio waziri mkuu, Wewe sio makamu wa rais, wewe sio DCI, yani huna cheo chochote wala sio mkuu wa mkoa. Wewe ni mtu wa kawaida tu. Huo ushehe ushukuru, hata huo ushehe mufti kukupa umekula kula. Sasa ulichonyonya kinatosha, tunahitaji usimame ukanushe haya yote yaliyoko humu. Sio utume chawa. Usitume chawa wakaja wakalopoka lopoka, wanatomboka tomboka. Yule chawa wako anakulinda ni watchman, sijui analala uani kwako, banda la uani tunamjua. Tunamjua analala banda la uani na umemleta mwenyewe pale Mwanza. Usifikiri hatujui umempa ukatibu, ushehe wa kata, sijui ukatibu wa kata, ni wewe ndio umemleta. Hatukatai kumleta ndugu yako, ni sawa, lakini usicheze na mali za Waislamu. Leo Waislamu, nimalizie na kusema nchi hii wasiokuwa sisi wana vyuo vikuu, wasiokuwa sisi Waislamu, Wakristo wana vyuo vikuu karibuni 7 Tanzania. Kwa akili ya kawaida tu nchi hii mamufti yote tunapata ni viongozi wazuri. Napenda niseme ukweli kwa dhati kutoka ndani ya moyo wangu. Marehemu Ahmed bin Ahmed bin Juma alikuwa ni mufti na Mungu amrehemu. Mzee ameilinda mali za Waislamu Tanzania nzima BAKWATA. Hakuchukua hata sindano. Amekufa maskini tu, maskini ya Mungu mzee. Hakuacha utajiri wowote. Nenda Tanga ukaone nyumba yake, mbavu za mbwa tu. Hana chochote. Watoto wake ndio wako hapa ni maskini, kina Musa Hemedi wako BAKWATA pale. Ni maskini tu wa kawaida. Ukimwangalia yule Juma Hemedi analima Morogoro. Baba yake alikuwa mufti wa kwanza. Mufti angekuwa na akili kama za kwako Kabeke, tungekuta hata shilingi BAKWATA. Tungekuta hata majengo. Njoo kwa huyu mzee wetu Zuberi, amesimamia msikiti ule. Ule msikiti umejengwa chini ya mfalme, ndio chini ya Mheshimiwa Magufuli. Amemwita Magufuli rais, tukujengeni nini mnataka? Mufti akasema jenga msikiti. Ule msikiti wa billions of billions. Hivi kama angesema Mheshimiwa Magufuli mambo ya dini ni sisi wenyewe, mimi naomba kwanza hebu leta huo mzigo tutamaliza wenyewe Waislamu. Kwani asingepewa? Angepewa. Si mufti bwana akasema. Lakini mufti kwa kumwogopa Mungu na kwa heshima ya dini akasema nataka nyumba ya Mungu. Nyumba ya Mungu. Sasa hauoni kwamba wazee huku ni watu waadilifu, watu wema wanaotaka dini ya Mungu isimame kwa vitendo? Leo nyinyi mnamwangusha mufti. Ukienda pale BAKWATA makao makuu kuna Msambituna wapo napo wamemsimamia tu mufti wa Mgadi, hawana kazi yoyote. Ukiingia kwa mufti wameshafika, wanakusikiliza, unataka useme nini? Hawana msaada wowote kwa mufti, hawana msaada wowote. Eti wanataka mufti ndio asimame aanze kuombaomba hela au kulalamika au kufuata. Mufti sio kazi yake. Mufti ni mtawala, ni mtaalamu wa dini. Yeye anasimama kutoa fatwa za kidini nzito. Nyinyi watendaji ndio fanyeni kazi ya Mungu. Sasa Waislamu nchi nzima hatuna hospitali hata moja. Hatuna hospitali. Mke wangu, mke wako akiugua anaenda kuchezewa na janaume. Wewe umekaa nje na tasbihi ndefu, subhanallah, subhanallah. Mke wako anachezewa na didume kule kitandani, vua baibui mama, anashikwa shikwa sehemu zote. Wewe umekaa nje subhanallah, yani unamtaja Mungu na wakati mke wako ndani anachezewa na mwanamume mwenzio. Tungekuwa na shule zetu kama za kina Kabeke wanazoharibu, tungesomesha wataalamu, madaktari wanawake, madaktari wanaume, tukapata madaktari bingwa, ma physician, wakatibu wake zetu na watoto wetu na sisi wenyewe. Kabeke anamaliza mali za Waislamu. Majengo yote ya shule yamegawa vyumba. Waislamu nchi hii hatuna redio ya Waislamu. Uongo. Redio zote unazoona ni mali za watu binafsi, ila zinapewa majina ya Kiislamu. Na kama mtu anapinga aje naye nimpe ushahidi. Nchi hii Waislamu labda ile pale BAKWATA ndio ya Waislamu, ndio kweli, sababu ile iko chini ya BAKWATA, hata akifa mufti haondoki nayo, inabaki. Lakini mali zote za baadhi ya mataasisi ni mali zao wenyewe. Tunawashukuru kwa kufanya kazi ya Mungu na wao Mungu atakulipeni. Huu ndio ukweli. Tunawashukuru, mmefanya kazi za Mungu kwa kutumia mali zenu kujenga vyanzo vya dini, jambo zuri, hatuwabomoi. Endeleeni kufanya hivyo, jambo zuri kabisa. Mungu atakulipeni tena bora ya nyinyi kuliko Kabeke anachukua mali za Waislamu anakula. Nyinyi mmejenga za kwenu, mkatushawishi tukachangia, tunaziona. Bora ya nyinyi kuliko Kabeke. Mbaya sana Kabeke. Tunaendelea. Kabeke. Waislamu hatuna television hata ya pamoja. Hatuna pa kusemea.
Kwamba hiki ndio chombo kikubwa cha Waislamu. Mufti anataka kuzungumza kesho, dunia ione, akasemee pale. Hakuna. Hata wewe Kabeke kule Mwanza una redio gani? Ile Ikra ya Mwanza chini ya taasisi yake inaitwaje ile, sijui Jukusuta nini ile? Sukusuta, Jukusuta, Jukusuta. Kadokwa dokwela za watu wamejenga redio pale Jukusuta. Kama kweli wewe ni mkweli, kwa nini redio usiweke BAKWATA ikawa mali ya baraza? Una baraza lako pembeni, unachukua huku BAKWATA unapeleka Jukusuta, unachukua huku unapeleka Jukusuta. Wakisema watu unawafunga. Waislamu hatuna chombo cha habari kikubwa. Waislamu hatuna mahospitali, hatuna vyuo vikuu. Kabeke anawekeza kwenye maeneo ya Waislamu, anakula yeye. Kwa hiyo nakuomba Mufti Kabeke afai kuwa kiongozi na umvue uongozi kwa heshima ya baraza, na mimi nitakuletea hii mikataba uione namna gani ubatilifu wa mali ya umma unakwenda pale unapotea. Mali tu za Mwanza peke yake kama zikishikwa vizuri zina uwezo wa kutoa huduma kuwalipa maimamu wote mishahara Mwanza, na hakuna Mwanza imamu hata mmoja analipwa mshahara hata mmoja. Hali zao dhaifu ya hali, Kabeke ndo anafikisha huko watu. Kwa hiyo niwashukuru sana ndugu waandishi. Na kusubiri sasa Kabeke ukazike mbuzi, mimi nipo, kwa sababu kazi yako ndio hiyo, kuzika mbuzi, kutisha tisha watu ili wakuogope. Mimi sikuogopi, na litakalo nikuta na litakalo nikosa ni kadari ya Mungu, kwa sababu huna ucha Mungu ambao unaweza ukanilazimisha mimi nikutii. Aya ulioitoa juzi ule kibaraka wako, enyi mlioamini mtiini Mungu na mtume wake na wale wenye mamlaka miongoni mwao, wewe huna mamlaka.
Unaangalia Al Kheri Online TV.